Habari zote kali za kiburudani utazipata hapa. Nachokwambia tu kwamba subscribe na utani on notification, unakuwa upitu kabisa na stori zote kali ambazo sisi tunaziweka hapa. Wimbo wa Bwana Rayvanny wa Wanaweweseka ambao ameweza kumwimbia mpenzi wake ama mchumba wake Paula Kajala, ni wazi kabisa wimbo huu saizi ni gumzo kubwa sana mtaani, lakini pia hata kwenye platform mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ndio usiseme. Yaani wimbo huu bwana unapendwa sana. Na wimbo huu kitu ambacho Rayvanny ameamua kukifanya cha kipekee sana ni kumuhusisha pia Paula Kajala kuweza kuonekana kwenye hii video, japokuwa maneno yameweza kuwa ni mengi sana. Watu saizi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumza sana na wengi wakianza kusema kwamba da, kwa hiyo Kajala Frida kakubali kabisa kwamba mtoto wake awe na Bwana Rayvanny, kitendo ambacho wengi walikuwa wanataka kusikia kitu kutoka kwa mama mzazi wa Paula wa Kajala. Sasa kitu ambacho Kajala Frida huwa napenda sana akikifanya ni kwamba yeye huwa asikilizi kabisa maneno ya watu, yani huwa ana action zake fulani hivi ama ana vitendo vyake fulani hivi huwa anavifanya moja kwa moja vinadhihirisha kabisa kwamba yeye ni mama na siku zote atasimama upande wa mtoto wake, kwa sababu hata kama yeye akisema aanze kuungana na walimwengu atakuwa yupo sawa na mtoto wake. Sasa ameweza kufanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, ameweza kuposti huu wimbo kwa kuweka caption ya kwanza simple sana. Hii aliweza kuposti mapema tu wimbo huu ulipoweza kutoka na kuandika kwamba brand new video Wanaweweseka umeweza kutoka, linki kwenye bio ya kijana wangu. Yani link inapatikana kwenye bio ya Rayvanny. Na Rayvanny akaja akajibu hapa kwa kusema kwamba mama yake Chui, akiwa na maana kwamba anamshukuru Kajala Frida na yeye kamuita mama yake Chui. Sasa watu wakasema au labda akaamua kuposti tu kawaida. Si unajua tena walimwengu akaanza kuongea maneno mengi sana. Sasa caption ambayo Kajala Frida amekuja kuiweka muda huu kupitia picha zake mpya ambazo ameweza kuziposti kama unavyoziona hapo, ni picha fulani vizuri sana, na picha hizi mashallah zinaweza kumuonyesha Kajala Frida vizuri kabisa, yani akiwa ameumbika na tunasema yani Kajala kila siku anavyozidi kwenda na urembo wake unazidi kuongezeka. Tunamfahamu toka kipindi kile tunamwangalia kwenye movie zile za kitambo, Kajala Frida alikuwa na umbo fulani, lakini sasa hizi umbo lake linazidi yani kukua na kuwa zuri zaidi, kwa sababu picha hizi bwana yeye mwenyewe pia kaweza kuzipost na zinaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo ameweza kuumbika vyema kabisa. Sasa kaweza kuweka caption kwamba never abandon yourself na kuendelea kwamba tuendelee kuweweseka jamani. Ni kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia Instagram yake na kuonyesha moja kwa moja kwamba yeye kaweza kukubali sana huu wimbo wa Wanaweweseka kutoka kwa Bwana Rayvanny, na yeye pia kuweza kutumia neno la kwamba tuendelee kuweweseka jamani, kwamba watu ambao wanaendelea kuweweseka na kuzungumza maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, basi watu waendelee kuweweseka, yani waendelee kuteseka, waendelee basi kupata tabu, lakini wao wanaendelea na mambo yao. Na kamwe anatuambia kwamba usijitupe, usijidharau, kwamba tuendelee jamani kupambana na hakuna kujidharau, kwa sababu kila mtu kaumbwa na kitu chake. Ni maneno ya Kajala Frida ambayo ameweza kuiandika kupitia Instagram yake. Yote haya ni kuendelea kuwanyamazisha wale watu ambao wanazungumza sana mambo mengi kuliko wao jinsi ambavyo wanazungumza. Kwa hiyo Kajala Frida bwana ndo maneno ambayo ameweza kuyazungumza, na baada ya kuposti picha zake hizi hapa pia watu mbalimbali wamekuja kudondosha komenti zao kwa sababu kila mtu akaweza kuvutiwa sana. Wapo ambao wameweza kuvutiwa na picha zake, lakini pia wapo ambao wameweza kuvutiwa na ujumbe wake. Huyo kwanza akasema kwamba da, nimeweza kupenda sana hizi picha, ndo mambo yangu haya yanonifanya nimpende Kajala Frida. Pia mwingine akasema kwamba yani Kajala Frida umri wako utafikiria uende mbele, yani una vitu adimu sana. Pia ukasema kwamba tunaoweseka huku sigimbi tukomenti wapi jamani, na bado tunateseka sana. Pia ukasema kwamba da, yani wewe mama kiboko, yani utafikiri huna hata mtoto, ila nyie jamani mama yetu ni mzuri sana na kupenda Kajala Frida. Pia huyo hapa akaweza kuandika kwamba yani gym limekubali, angalia sasa mambo hayo. Pia ukaandika kwamba jamani ngoja nitafute pesa, siku moja niwe na mtu kama Kajala Frida. Ni kijana huyu. Pia mwingine kaandika kwamba haya jamani, kumekucha, tumeambiwa tuendelee kuweweseka, ndo hivyo tena tufanyeje? Hizi ni baadhi tu ya comment ambazo zimeweza kudondoka kwenye mitandao ya kijamii. Yote haya ni Kuja kutililika kutokana na gumzo tu ambalo limeweza kuanzishwa na bwana Rayvanny pamoja na Paula Kajala na ngoma ya Wanaweweseka. Kwa hiyo jamani, hatudondoshe komenti zetu hapo chini, na kama na wewe pia unaweweseka basi itakuwa vizuri sana kuweza kushare nasi jinsi ambavyo unavyoweweseka kama Kajala alivyosema. Usisahau tu kusubscribe na kutani on notification kwa taarifa nyingi zaidi.